Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Sasa alipoingia mama akakuta bado tumelala, akatumwagia maji.
Kwa hiyo matatizo yaliyokuwepo hapa mimi yamenichosha, naamua kurudi kwa yule mwanamke kule nikaendeleze maisha yangu.
Macho yangu yanakuangalia wewe. Sawa sawa.
Hivi unajua unanichosha, subiri. Naomba kuuliza kwanza hii ni nini?
Hii.
Bwana wewe umevaa manguo mekundu kwani wewe Simba?
Unajua historia yangu ni yangu. Historia yangu ni yangu. Mimi ni kamanda bado nilikuwa jeshini. Nilikuwa niko kwenye kitengo cha misosi. Unajua kuna kamanda wa nchi kavu, kuna kamanda wa baharini, kuna kamanda wa barabarani. Sasa mimi ni kamanda wa misosi. Ukisikia majeshi yote mimi ndio mtu wa kuonja. Chumvi inatosha wala nini?
Kwa hiyo mpishi.
Hiki ndio cheo cha kuonja. Kama umepika nyama tupu. Hiki cha kuonja njegere. Njegere tu. Kama zina chumvi au vipi? Hiki ni cha kupika makande.
Kwa makanda hivi.
Ukimwona mwanajeshi yote kakomaa ugoko amekula makande, ndo mimi mpishi wao.
Sasa mbona umevaa queen?
Queen
Ona queen unajua maana yake?
Hili jina langu la kuzaliwa. Yaani mimi nazaliwa tu wakasema wewe queen.
Hivi unajua maana yake kitu?
Maana queen?
Queen maana yake malikia. Kwa hiyo ni malikia.
Sasa hao ni wazungu wanatofautisha vitu. Ukija nyumbani kwetu, ukafika nyumbani kwetu kijijini kwetu kule Bukoba yangu, ukasema queen ni mtoto wa kiume. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Mwanaume. Mambo yako. Mambo yako mama.
Bwana unanichosha kuweka masufuria yako.
Hapo umeona jinsi gani anavyosugua sufuria? Ila mama, huyu wewe utakuja kuzaa triple. Yaani utakuja kuzaa triple one. Yaani maana yake mtoto mmoja.
Eh?
Na huyu
Hivi unajua kwa hiyo triple unajua maana yake?
si mtoto mmoja.
Triple watoto watatu. Kwa hiyo mimi na watoto watatu hapa.
Inawezekana. Inawezekana ukipiga umepiga, ukipiga umemaliza. Na imekupendeza.
Eh bwana niache.
Umenenepa. Na nikwambia mama siri nyingine, ukimkuta mama mjamzito yoyote katema mate, ujue mtoto ndani kaachia uchuzi. Akana nakwambia. Walai. Yaani mtoto atakuwa kaachia. Ndio unakuta mama naye anapata kichefuchefu. Atakuwa anatema tema ovyo ovyo.
Hapa.
Vipi?
Safi mama, shikamoo.
Marahaba, mbona mapema mapema?
Nilikuwa napika chapati.
Umeshapika chapati?
Chai tayari.
Unataka? Okay.
Kwa hiyo hapa bado kutenga.
Ah, umenisaidia. Fadhali, asante. Mchungaji anataka kuondoka sasa hivi.
Basi natenga sasa hivi dakika 0 tu.
Sawa. Haya, poa basi. Haya.
Huyu mama hii.
Bwana, aya mniache hapo.
Anageuka. Huyu. Yaani huyu anaruka sarakasi.
Huyu wa kike huyu.
Wakike?
Kumbe.
Ngoja ngoja.
Bwana nini?
Ewa.
Anafanya nini?
Anaruka ruka.
Kwa acheze sindima.
Anacheza cheza kweli kweli.
Mke wangu vipi? Nimehangaika juu huko na kutafuta sikuoni. Kila kona ya nyumba nimepita sikuoni. Kumbe huko jikoni.
Habari yako mzee?
Sasa unakuuliza uko jikoni, kwa umeniona?
Ujambo?
Sijambo.
Umeniona hapa, umenikuta?
Ah, ndo nilikuwa nashuka hivi ngazi nikasikia kelele jikoni. Kwa hiyo
Umesikia kelele, umesikia tunacheka. Mbona unashindwa kutofautisha baba?
kucheka na makelele.
Naona ni vitu viwili tofauti. Labda wewe hujajua kutofautisha eh?
Okay. Sawa.
Sasa hapo umekuja, umeona sisi tunavyocheka hapo tunafurahi, tunafaidi. Si ndio maana yake?
Mimi nilikuwa nakutafuta.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kuona mimi muda wote tu yani nimenuna, nimechukia ndio lengo lako, si ndio maana yake?
Nimekumisi mke wangu.
Aya basi kaa. Kaa wewe, unaona mimi hapa nafaulu kucheka na huyo nani hapa tunasaidiana vyombo, unaona nafaulu, basi kaa wewe.
Hapana, sina maana hiyo.
Alafu hujaoga leo.
Sina eh? Kalokolo.
Mama mzee.
Mbona siwaelewi?
Utuelewi unamaanisha nini?
Wewe na Brenda kuna nini?
Mzee tafadhali sasa. Mzee, mimi si mama yangu bosi wangu.
Unajua hatua uliofikia sio nzuri. Mimi sijaipenda.
Hatua gani tena mzee wangu? Hatua gani tena?
Unamheshimu bosi wako?
Sana sana.
Wewe una uhusiano gani mpaka unafikia hatua ya kusikiliza mtoto anacheza au achezi? Anakuhusu nini?
Mzee wangu. Mimi sijui kama niko sababu tunacheka tunafurahi na mama mjamzito anapokuwa mjamzito anahitaji awe na furaha, au happy, au cool. Sasa kama nasikiliza kwamba inawezekana akao kidogo tunaangalia hali inavyoenda kwa tunacheka tunafurahi vitu kama hivyo. Au kama nimekosea, ngoja nimuite tuombane radhi.
Wewe rudi hapo.
Eh? Si mama.
Alafu nisikilize wewe. Karibia na mke wangu, nitakuua mimi mshenzi wewe. Nani amekuleta hapa?
Ni wewe mzee.
Nani amekuleta?
Ni wewe, ni wewe.
Kwa nini unachungulia? Kwa nini unachungulia chungulia mke wangu? Wewe si unafanya sielewani na mke wangu.
Basi basi. Basi basi mzee wangu basi.
Nitakutimu kazi mshenzi wewe.
Basi. Basi basi. Basi. Basi mzee basi.
Achana na mke wangu. Unafanya tusielewane ndani huku na mke wangu shenzi wewe. Piga kibao pumbavu. Tena kumi kabisa.
Tukuja kutoa meno. Sasa kosa langu mimi ni wapi? Mzee, sasa mimi nimekosea wapi hapa? Tunakabana, tunaminyana, tunatoana meno mwisho wa siku tusijue hata ladha ya nyama. Tunatoana mabogoli, tunakuja kunyanyasana jamani. Mke ndo kanifuata hapa, mimi nimemuita.
Mama, mwambie baba chai tayari huku.
Asubuhi.
Salama baba, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Wema, karibu.
Naona mambo tayari.
Mambo tayari, lakini naomba radhi kama hamjazoea labda kutenga hivyo, na ni kama kutakuwa kuna
Vipi?
Kuhusu nini?
Unajua mke wangu, namna ambavyo unanijibu mbele ya Karokola haiwi vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Yule ni mfanyakazi wetu, hata nidharau. Ni vizuri vitu vingine nikikwambia basi unatafuta namna ya kunijibu, au hata unatulia basi.
Yaani umeona kunitoa kule kwenye starehe zangu, nacheka na enjoy na furahi. Leo nimeamka na amani zangu kabisa. Kitumbua changu umekitia mchanga. Sasa umeona haitoshi. Nimeamua kukuacha kule kwamba sitaki kelele leo, nahitaji amani, mtoto wangu nataka atulie. Unanifuata na huku kunivuruga tena.
Sio hivyo,
Alafu hapo unaniambia mimi nina gubu.
Usijali, yani hata tukinywea dining, tukinywea hapa, yote ni sawa sawa tu.
Ah, okay, basi hapo sawa. Sisi wengine sio lazima tupashe kwanza tumbo, alafu ndo
Muhimu. Muhimu. Muda mzuri hapo kwa ajili ya kwenda kazini. Na utabaki mpweke. Naona leo natoka na mama mchungaji leo.
Wala usijali, mimi mradi kuna TV aka sina shida.
TV ndo anakuwa mwenyeji wako. Hey, mbona chumvi nyingi hivyo?
Sasa jamani, chai inakuwaje na chumvi?
Ina chumvi nyingi sana, yani chumvi nyingi kweli kweli. Hey, Shakira. Shakira. Yaani chai ina chumvi balaa. Jamani, utaratibu gani huu?
Mama onja.
Hebu onja chai hii, onja, onja, onja chai.
Sababu chai kawaida.
Yaani chumvi kweli kweli. Chumvi nyingi. We. Umeona? Balaa.
Mbona iko sawa mume wangu?
Iko sawa? Una safura wewe. Wewe una safura chumvi yote hiyo unasema iko sawa sawa? Wewe una safura wewe, chumvi nyingi namna hii jamani, chai inaunyoa na chumvi.
Onja mume wangu, onja.
Jamani. Sio hii. Sio hii. Hii, onja hiyo. Onja.
Si ndo manake?
sina maana hiyo.
Nyumba nzima yote mpaka juu gorofani kule chini kwenye TV kote kule nje garden kote umeshindwa kwenda kukaa. Umeamua uje huku univuruge vizuri. Si ndo manake?
Mimi wala sikuja kwa ajili ya kukuvuruga, nimekuja kukuambia hilo tu kwamba utafute.
Alafu hivi leo umepiga mswaki? Kapiga mswaki kwanza.
Mungu wangu. Kweli namna hii mke wangu tutafika kweli?
Unataka tufike wapi? Tufike wapi?
Ni hiyo mimba tu au kuna lingine jamani?
Hivi wewe kila ninachoongeaga mimi unasemaga mimba tu. Kwa hiyo ina maana mimba yangu mimi ndio imekuwa ndo kisingizio.
Basi basi mke wangu, yameisha.
Kwa hiyo ina maana wewe unipendi, si ndo manake? Kuto kusema mimba tu, mimba tu manake nini?
Yameisha mke wangu, lala.
Kwanza naomba ukanichukulie shuka huko nilale kabisa, usinisumbue.
Shuka zile si zimefuliwa au
Zitakuwa zimeshakauka. Na nataka shuka ile ile yenye maua ya blue, sitaki nyingine.
fungua kabati umeweka wapi nikuchukulie za kabatini?
Nataka za chini nilizozifua, nimefua tena leo, nimeamua kufua mwenyewe. Maana naona ndani hata mtakatishi nguo sijui mkoje. Mingo yenu yote inanuka. Na ukileta shuka nyingine sijifunike, nataka ile maua ya blue.
Onja hiyo. Onja hiyo.
Iko kawaida.
Jamani.
Hebu onja.
Baba, sio vizuri na Mungu anakuona.
Ah, wewe dada njoo, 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 njoo. Hebu leta kwako hiyo. Hiyo. Onja, onja ile. Onja ile. Onja ile.
Dani leta cho.
Baba, hivi mimi nimekosea nini lakini? Nimekosea nini mimi lakini ona mpaka nataka kuungua na chai. Nikuwekewe chumvi kwenye chai ili iweje?
Basi pole. Pole.
Yaani chai ilikuwa ina chumvi ya kutosha. Mimi siwezi kumsingizia. Namsingizia kwa jambo gani huyu? Nimsingizie kwa kipi hasa? Yaani chumvi imemiminwa, yani kama karibia kile kifuko kizima kimewekwa, yani chumvi, chumvi kweli kweli. Sio chai hiyo, ni chumvi. Sasa nashangaa unaonja unasema haina chumvi, na kweli hizi hazina chumvi. Hey.
Diana. Basi nenda kazini. Mimi nitakuja baadaye. Acha nizungumze naye. Anataka nini huyu mtoto? Au yuko sawa kweli Kigeni hamtaki? Ni nini? Ni Diana? Mchungaji? Au nilivyomweleza vitu aliniwekea chumvi nyumbani kwake, Kiga nikaamua njia ya kumfukuza. Mungu hebu nisaidie. Diana, unalia nini sasa?
Naona tu mama, nimejisikia vibaya.
Umeumia?
Sasa nimeumia tu hapo.
Pole.
Asante. Mama, kwani mimi wako nimemkosea nini? Mbona ananifanyia hivyo lakini mimi nimwekee chumvi ili iweje jamani? Eh? Mama, wewe mwenyewe umezionja chai pale, umeziona zile chai zina chumvi? Zile chai zina chumvi? Au basi kama labda mimi nimemchoka hapa nyumbani kwenu, naona kama nawapotezea amani, mimi nijiondokee tu, nitaenda kukaa mwenyewe kuliko kufanya nyumba ya watu iwe haina amani.
Diana, msamehe, nitazungumza naye. Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Ananyanyasa sana mume wako mama, mara akinikuta mimi pale na nanili naangalia TV, atafika atanipokonya remote, ataweka yeye station anazotaka, na ni kama mimi anitaka, ananiambia tu niondoke, sio lazima mimi kukaa hapa. Mimi najisikia vibaya.
Diana, kwani Kiga amewahi kukosea nini? Last time ulisema umemweka kiporo. Alikukosea nini?
Tulishika kwa rutana huko nyuma huko. Kama pengine ndo maana anakuja ananifanyia mimi hivyo anavyonifanyia. Mara anasema mimi nimemwekea hiki, mara anasema tena. Ndo maana tangia siku ya kwanza nilivyomuona akamwambia mama, mimi mume wako hanipendi. Wewe ukasema oh, anakupenda sio na nini, leo umejionea mwenyewe.
Naye basi. Calm down, sawa? Rudi kwenye hali yako ya kawaida, sawa? Acha nizungumze naye. Sawa?
Sawa.
Na ukijisikia kuniambia nini kilitokea nyuma, nitashukuru sana. Sawa?
Sawa. Na vyombo vyenyewe sioshi, nitaosha wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 nilikuwa nimepata ajali, nilivunjika mguu vipande viwili.
Vipande viwili.
Ndio. Kaenda hospitali wakanifunga piopio. Tarehe 16 nikaenda kufungua, akasema mfupa mmoja haujaunga vizuri, mmoja umeunga.
Ndio.
Tarehe 3 ya mwezi huu wa 6 nimeenda.
Kwenye chombo changu hapa naanza kuweka hizo Royco kidogo, naweka Ajinomoto kidogo, chumvi kidogo na ndimu ya unga kidogo. Nakuja naweka garlic, vitunguu saumu naweka kidogo, naanza kuweka soya sauce kidogo,
Matatu tukachezwa kwa matatu, ona leo tunachorwa kwa matatu, damu jasho na machozi tu mwanangu, uliza kiatu. I've been on the grind, so much to do, so little time. I'm only trying to get what's mine before nifike finish line, and I'm having a good time. I hope I get to see you again. Hope I get to see you again when the lifeline. I hope I get to see you again. Hope I get to see you again, you know. They never know the story of us before the glory. I do it all again. I wish we could rewind. I wish we could rewind it. Rewind.
Brenda. Hello Brenda. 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 Hey. Brenda.
Sasa mimi nimekwambia hivi, si ukanichukulia askrimu pale.
Mama, mimi na maana yangu kuvaa hivi. Mimi usifikiri kama umekuja na mtu wa kupika pika tu mradi kapika pika.
Bwana mimi
Umekuja, nisikilize kwanza. Umekuja na mlinzi. Kwa nini hujamchukua Filipo? Kwa nini hujamchukua mtu wa majani majani, mkata majani majani ndio unachukua mimi? Ni mimi niko kwenye kitengo cha kukulinda wewe. Ndio maana nikapiga hivi. Sasa twende wote.
sasa mimi nienda kule kufanya nini? Wakati ndio maana nakwambia kanichukulia. Mimi nishachoka bana.
Hapana mama. Nikikuacha hapo ukachukuliwa, mimi nakulinda.
Nichukuliwe na nani?
Ukapata tatizo. Ukapata shida. Mzee wa daa nitamwambia nini mimi?
Huyu naye anapiga bwana.
Haya, umemwona sasa.
Wenyewe.
Ndio yale yale nayokuambia, yale yale. Yale yale. Sasa naongea nini sasa?
Mimi sijui sijui mimi, msiniambie.
Hello. Hello?
Halo boss.
Yes, hello?
Mimi Kalokola.
Wewe. Nani amekupa hiyo simu? Ye mwenyewe yuko wapi? Hebu acha mambo ya kipumbavu bwana. Mpe simu yake. Mpe simu Kalokola. Mpe simu Brenda, ni mamako.
Huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa.
Halo. Sasa kwani nini? Basi ushaanza sasa, ushaanza.
Hapana, hapana, hapana Brenda. Ni hivi, mimi nilichotaka nisikilize basi kwanza, nisikilize.
Ndio narudi kwani
Unanipa kesi mimi sasa hapa. Amesemaje?
sijui mtajua wenyewe.
Tuchukue nyama. Tuchukue nani nini?
Wewe naye unaanza kula. Tumekwambia kachukulia simu zangu umekataa hapa. Mimi nimemkataa simu.
Sasa hapa kesi iko kubwa. Kesi tutazungumza na wewe.
Ah, bana mimi nimechoka.
Na hapo ndio nataka nikuache wewe. Siwezi nikakuacha, twende wote mama.
Nenda kanichukulia skrini bwana, acha ubishi. Mimi siendi. Ah. Kalokola sitoki na yeye tena siku nyingine.
Mama, lengo langu si baya, lengo langu ni kukulinda wewe uwe katika hali ya kiusalama zaidi, ndio maana nikapiga hivi.
Na sikupi nyama.
Eh?
Sikupi hizo nyama.
Nyama unipi?
Sikupi.
Hata mfupa.
Nakwambia hivi sikupi.
Lakini Brenda anachonifanyia sio haki wala sio sahihi kabisa. Hivi kwa nini? Kwani mimi kumleta huyu kijana imekuwa adhabu jamani? Ah. Sasa mimi sitoki hapa na siendi popote.
Leo uweke tena chai, uweke chumvi kwenye chai tena. Sawa sawa. Wewe unataka kutukomesha?
Naongea na wewe Brenda, niambie umetoka wapi?
Umeanza gubu sasa.
Sio gubu.
Unamwahidi kwamba nataka kurudi kule. Rudi. Rudi.
Niliyasema yale kwa hasira kwa sababu
Makwazo yapo kila siku.